Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ya Rabbi, tunakuomba tukubalie kwa nia zetu tulizoziweka kupitia sura hii na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Tufungulie shughuli zetu na mambo yetu na tufutie madhambi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa barik lana fi. Leo biidhnillah, baada ya kumaliza durus katika kitabu chetu tulichokuwa tunaendelea nacho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Ithafu Ahli al-Iman bidurusi shahr Ramadhan, kitabu cha Al-Allama Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Leo tutaanza kufanya durus ya kitabu cha Al-Wajiz fi Usuli al-Fiqh, kitabu cha Al-Allama Abdul Karim Az-Zaidani rahimahullah. Kitabu hichi ni kitabu cha sheria kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Uislamu umetoa maelekezo wakati likitokea jambo liwe la kutisha, liwe la hofu ama liwe la amani, sio kila mtu afaa kulisemea jambo hilo. Yaani Uislamu sio kila mtu anatakiwa aseme katika Uislamu. Yapo mambo anaweza kusema kila mtu, lakini kuna mambo ambayo si kila mtu anatakiwa ayaseme, isipokuwa ni baadhi ya watu maalumu ndio wanatakiwa wayasemee mambo kama hayo. Kwa tumeona tudurusu kitabu cha Al-Wajiz baada ya kumaliza kitabu chetu Ithaf Ahli al-Iman bidurusi shahr Ramadhan. Kitabu hichi ndani yake tutapata faida kubwa katika mlango wa mambo ya kisheria, na msingi mkubwa ni aya hiyo niliyoitanguliza. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq na atupe thawabu ya vikao kama hivi. Mwanachuoni huyu asili yake ni Mwiraki, Japo alihamia Yemen, bila shaka alifariki huko huko Yemen. Ni mwanachuoni wa sheria. Kwa tutadurusu kitabu hiki na leo ndo tumeanza biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema almuqaddimatu, utangulizi. Sheikh anasema kuna kitu kinaitwa istinbatul ahkami shar'iyya min masadiriha almu'tabarati shar'a. Istinbatul ahkam tumesoma katika aya hapo, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Istinbat ni nini? Maana ya istinbat, istikhraj al-ma min al-bi'r. Kilugha ukisikia istinbat ni kuyachukua maji kuyatoa chini ya kisima kuyaleta juu, ndio maana istinbat lughatan. Istinbat kilugha kwa maana ni kuyatafuta masail yaliyofichikana hayako wazi, kuyadhihirisha, kuyapatia hukumu yake. Yani yale masail yamekuja, ukitizama kwa dhahir huyaoni kama yana hukumu, hauyaoni kama yana adilla, huyaoni kama yana dalili kwa dhahir. Lakini wanazuoni sasa ndio pale tukaambiwa lau haya mambo yakitokea yakarudishwa kwa mtume au wa ulil amri minhum, au viongozi wa dini miongoni mwao, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, yani watayatolea ufafanuzi kielimu yale ambayo yalionekana kwamba hayana dalili za wazi, lakini kumbe dalili zipo. Na huu ni mlango mpana sana wa sheria. Alwajiz fi usuli alfiqh ya Daktari Zaidani ni muhimu wanafunzi wenzangu waisome, lakini pia Alwajiz ya Daktari Wahbat Zahid ni muhimu pia sana wanafunzi wenzangu waisome, kwa sababu ni vitabu vya kisheria vilivyoelezea masail kwa kina kwa ajili ya kutuondolea utata na ubishi usiokuwa na maana. Watu wengi wanakuwa wabishi kwa sababu tu sheria, kuisoma sheria vizuri kwao ni mtihani, hawajaingia sana katika masaili ya kusoma masaili ya kisheria vizuri. Ukisoma vizuri sheria hupata tatizo katika masaili ambayo ni mustajadda, masaili mapya yanayopatikana. Kwa istinbatu al-ahkam sharia, yani kuchimbua hukumu za kisheria min masadiriha almu'tabarati shar'an, kutoka katika vyanzo vyake ambavyo vinavyozingatiwa kisheria. Yani unapotaka kufanya istinbat, kuna kitu kinachoitwa almasadir. Masadir ni vyanzo vya kimsingi ambavyo vinakupa wewe sasa nafasi ya kuweza kufanya istinbati kupitia vyanzo vile ambavyo wanazuoni wamevitaja. Kuna Al-Qur'an na Sunna ambayo ndio aslu, alafu kuna hizo adillatu mukhtalafun fihi, kuna adilla ambazo zenyewe sasa umetofautiana, zimeelezwa kama tutakuja kuona ndani yake, lakini msingi kabisa ni Qur'an na Sunna. Kwa hiyo anasema istinbatu itoke katika Qur'an na nini na Sunna. Sheikh akaendelea anasema la yakunu an hawa wala kaifa mattafaqa, yani Isiwe hiyo istimbatu inatokana na hawaya za nafsi yako, yaani hawa za nafsi yako ndio zinakupelekea kutaka kuzileta zile ahkamu katika kuhukumu baadhi ya mambo. Lazima ifate misingi ya kisheria. Katika surati Nahli Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha akisema katika kutuelezea masaili hayo kwamba la yakunu an hawa, isiwe ile istimbatu inatokana na hawa za nafsi ya mtu, wala kaifa matafaqa, yani hata kama itapatia kiasi gani, hata kama itapatia kwa namna yoyote ile, midhali haikuendana na misingi ile, haitokubalika. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema katika kuliashiria hilo katika surati Nahl 116, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Aya hii msingi mkubwa ni kwamba watu wasizue kwa hawa za nafsi zao. Allah anasema wala taqulu, wala msiseme katika mambo ya kisheria, lima tasifu alsinatukum, kwa yale myaropokayo kwa ndimi zenu, mkazungumzia mambo kwa kuropoka tu, alkadhiba, uongo. Hadha halal, umesikia halal, sheria inagusia hapo, hadha halal wa hadha haram. Yani katika masaili ya halali na haram sio jambo la kukurupuka unasema hili ni haram, hili ni halali. Lazima uwe na adila zenye kukuongoza kusema hili jambo ni halali, hili jambo ni haram. Usikurupuke tu kwa sababu ni jambo unaloona halikuwa wazi ukalitolea fatwa za haraka haraka kwamba hili jambo ni haram au hili jambo ni halali, kama tutapokuja kuona katika msingi hasa wa maelezo katika kitabu hichi cha usul. Sheikh akasema bal la budda min masalik muayyana, mwenye kutaka kufanya istinbat ni lazima apite katika njia zilizoainishwa maalum. Zipo njia maalum, lazima mwenye kutaka kufanya istinbat lazima hazipite. Yaslukuha almujtahidu, ambaye anatakiwa azipite yule mwenye kujitahidi. Almujtahidu tutakuja kumuona ni nani, lazima uzipite zile njia, kwa maana ya kwamba ukiwa ni mujtahid alafu kuzipita zile njia hazikubaliki, istimbatu yako haikubaliki. Lazima ukiwa ni mujtahid umefungiwa katika kupita katika njia zilizowekwa. Wa kawaida, lakini pia anatakiwa atumie kanuni. Kuna kanuni za kufanya istinbat. Sheikh anasema kanuni ambazo yastarshidu biha, atazifanya kwazo hizo kanuni kwamba ndio kutafutia muongozo wa kwenda kufanya ile istinbat. Wa dawabita, lakini kuna kitu kinaitwa dawabit ambazo ni vidhibiti, hataki kutoka ndani ya vile vidhibiti. Yaltazimu bimuktadaha, mujtahidi huyu anatakiwa alazimiane na hali ya uamuzi halisi ya vile vidhibiti vinavyotoa maelekezo katika kufanya ile istinbatu yake ya kisheria. Tutakuja kuona hapa mbele katika mifano nitakayoitoa, ili tuone kwamba haya masaili kule tunapokaa kwenye kahawa kule, alafu tunakuwa mamufti kule kwenye mitaa yetu, yani wewe unakuwa ni mwepesi wa kuhalalisha na kuharamisha, ni jambo la hatari sana. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mola amekataza kabisa, msiseme tu hili ni halali ni haramu, kwa huna misingi ya kukuruhusu wewe kusema hili ni halali hili ni haramu. Huna. Hayo ni mambo ya watu ulama mujtahid katika masala ambayo hayakuja dalili zake wazi, unatakiwa uwe mpole, waachie ulama wanazuoni ndio watolee maelezo watu Mambo kama hayo. Lakini yale ambayo yamekuja wazi, kwa sababu Mtume amesema alhalalu bayinun walharamu bayinun, kwamba halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuha kathiru minan nas. Sasa kati ya halali na haramu kuna mambo hayako wazi, yamefichikana, hayajulikani uhalali wake wala hayajulikani nini uharamu wake. Watu wengi, unasikia, la ya'lamuha kathiru minan nas, watu wengi hawayajui. Sasa haya mambo ambayo hayajulikani kama ni halali au ni haramu, ni marufuku wewe kusema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Na haya ndio masaili mfano ya pia kufasiri Qur'ani. Qur'ani pindipo unapotaka kuiendea sasa kuifasiri, ina vigezo vingi sana, yani ina mambo mengi, kawaidi nyingi sana, kwa sababu unaweza kukuta unatafsiri lughatan Qur'ani ukaitafsiri kilugha ikakukataa. Yani Qur'ani ina darajati katika kuifasiri. Qur'ani katika kuifasiri inataka uwe umetulia, akili yako imekaa vizuri, si mradi kuchukua tu neno ukalifasiri kwa neno. Hapana, kuna mambo makubwa. Sasa ili pia uijue Qur'ani vizuri, rudi katika somo la usuli, rudi katika masomo ya fani, ilmu albalagha, mle utakuta ndani yake ilmu albayani, ilmu albadi, ilmu almaani. Utakuta makorokoro mengi yatakusaidia vipengele mle kunyanyuka kwenda kuijua misingi ya kuifasiri Qur'ani au kuifasiri hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au unaenda katika usulu tafsir, ulumi alquran. Ulumi alqurani inakusaidia sasa uwe muoga, yani usiwe rahisi rahisi tu ukawe tu unataka na wewe kutafsiri aya ya Qur'an. Hapana, hivi ni vitu vinakupa njia katika masaili ya kisheria kutaka kuyaeleza. Unatakiwa akili yako imetulia vizuri, na uwe ni mtu wa kupitia masaili kila wakati kuyasoma. Unachukua msahafu mwanzo mpaka mwisho, unachukua tafsiri ya shekhe huyu unasoma hivyo. Yani mtu huwe ni mpekuzi katika masaili haya. Tutakuja kuona hapa mifano nitakayoitoa. Haya yote yatusaidie sisi wanafunzi katika kuogopa kusema sema ovyo ovyo na kutoa fatwa ovyo mitaani kule na kutaka kila kitu wewe ukisemee. La, ndio maana mambo haya ya dini yetu yamewekewa utaratibu. Wapo watu wanatakiwa wayasemee, sio kila mtu. Hata kama unajua, wape waachie viongozi wayasemee masala kama haya. Sheikh akasema wa bihadha, na kwa kupitia maelezo haya niliyoyatoa, mtu akiyashika, mwanazuoni huyo mujtahidi akiyashika, yakunu ijtihaduhu maqbulan, ijtihada yake hapo ndio itakubalika. Ijtihada inafanyika katika vitu gani? Ijtihada inafanyika katika masaili ambayo hayakuwa wazi. Tumesema Mtume amesema alhalalu bayinun walharamu bayin. Halali haifanyiwi iliyo wazi, haifanyiwi istinbat, ipo wazi. Haramu ipo wazi, inajulikana. Lakini wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu huwa kuna mambo hayako wazi, hivi ni halali ni haramu. Hayo sasa ndio masaili ya watu, sio mambo ya kila mtu. Haya ni masaili ya watu waliotulia akili iliyotulia, wakasoma vizuri sheria, ndio wanaweza kuyaendea katika kuyatafuta imegemea wapi. Kwa shaka anasema wa bihadha yakunu ijtihaduhu maqbulan, kwa kupitia maelezo haya ijtihada yake sasa akishika maelezo haya itakuwa ni kukubalika, tofauti na hapo haikubaliki. Wa usuluhu ila al-ahkami, na kufika kwake katika zile hukumu sahiha kutakuwa amefikia kwa njia iliyo ya sawa, tena mumkinan maisura, yenye kuwezekana, tena iliyowepesishwa na kurahisishwa, kwa sababu amefata misingi na kanuni. Shekha akasema kipengele cha pili, wal ilmu, tunapoelezea ilmu hii ya usul alfiqh, elimu ya sheria, alladhi Ni elimu ambayo yuna hukusudiwa kwa elimu hiyo bibahthi masadiri al-ahkami, kufanya pekuzi na uchambuzi katika vyanzo vya zile hukumu mbalimbali, wa hujiyatiha, na kufanya kwake kuwa ni hujja, wa maratibiha, na zile daraja, kama tutakuja kuona kuna daraja katika kutoa zile adilla, fil istidlali biha, katika kuzitafutia kuzitolea dalili, wa shuruti hadha alistidlal, lakini pia kuna sharti za kutoa dalili, kuna sharti zake zimepangwa. Ukikosa Qur'an, kwenye Qur'an ukikosa ndio inakuja sunna, hadithi. Ukikosa katika sunna unakuja kwenye alqiyas, alijma. Ukikosa katika ijma unakuja katika qiyas, unakuja zinatiririka mpaka zile adila 11 zifanyeje? Huruhusiwi kuruka moja ya mwanzo ukaenda kuchukua ya tano au ya sita kule, ziende kwa daraja vile vile, kama tutavyokuja kuona hapo baadaye zile adila zilizopangwa 11, namna kuzitolea, kuna masharti yake ya kutoa dalili. Anasema Sheikh, wayarsimu manahij al-istinbat, elimu hii inachora mchoro wa ramani wa namna mtu anatakiwa afanye istinbat, inakuchorea njia, pita hapa, sio kwa akili zako tumeamka kuna namna unatakiwa upite kwenda kufanya hiyo istinbat. Na masala mengi ya kisheria hayako wazi. Qur'ani imekuja kutaja mambo kwa ujumla. Mfano mathalan, katika Qur'ani sisi tuna aya inayosema wala takullahuma uffin. Mathalan, wazazi wako usiseme kuguna. Basi katika Qur'ani kwa munasaba hapa imetukataza kufanyeje? Kuguna. Sasa tunakuijia, Sheikh Ali, tunaomba utusaidie sasa kututafutie aya kwamba msiwapige, wala tadribuhuma, msiwapige, kwa sababu kuna aya inasema wala takulla huma uffin. Sasa tutafutie aya inasema wala tadribuhuma, msiwapige. Utaipata isipokuwa hapo hapo katika nini, wala takullahuma uffin, ndiyo kuna mambo yote yaliyokatazwa. Ikiwa kimekatazwa kidogo, basi na kikubwa kimekatazwa. Sasa ukataka na aya kusema kwamba nionyeshe na aya ya kupiga, wewe utakuwa una matatizo. Yaani kuna watu wana mtindo huo, yani wa kulazimisha dalili, hata yani unaambia hapa hapa ndio kuna dalili hiyo, hapa hapa ndio kuna dalili hicho kitu. Yeye anataka ile ije sarihan, yani dalili ya wazi kutaja kile kitu moja kwa moja. Sasa wewe ungekuwa ni msafu, ingekuwa unabebeka huo, singekuwa unabebeka. Qur'ani imekusanya mambo mengi sana. Ili hayo yote uyajue, ni lazima uwe makini pia katika masomo ya sheria ya kukusaidia kuifasiri Qur'ani kwa uzuri na hadithi za Mtume Muhammad, hasa katika masala yasiyokuwa waziwazi. Sheikh anasema wayasimu manahij al-istinbat, inamchorea zile njia za kufanya istinbat. Wayastakhriju alqawaida, na inatoa kanuni almuina, kanuni zenye kutoa msaada kumsaidia ala dhalika, juu ya jambo hilo la kufanya istinbat. Wallati yaltasimu biha almujtahidu, na ndio ambalo anatakiwa alazimiane nalo huyu mujtahidu jambo hilo, inda taarufihi ala alahkami, wakati wa kuzitolea maelezo zile hukumu, kuziarifisha kwamba hii imekaa 1 2 3 kwa sababu tumepita katika kaida na kanuni 1 2 3. Min adillatiha tafsiliya, kutoka katika dalili zake zilizochambuliwa na kuwekwa wazi. Huwa ilmu usuli alfiqh, nayo ndio ilmu ya usuli alfiqh. Walihadha kana hadha alilm, na kwa ajili ya maelezo haya ndiyo imekuwa ilmu hii hivi. Kama qala al-allama, Ibn Khaldun au Ibn Khalduni, kama alivyosema mwanazuoni huyu, min a'zami al-ulumi ash-shar'iyya, ni miongoni mwa elimu kubwa mno elimu za kisheria, kusoma elimu ya usuli al-fiqh. Wa ajalliha qadaran wa akthariha faida, yani ni elimu yenye cheo kikubwa, thamani yake kubwa, wa akthariha faida, na faida zake pia nyingi elimu hii. Namba tatu akasema wa haqiqatu usuli alfiqh, na uhalisia wa elimu hii ya usuli alfiqh, la takhruju amma bayannahu, haiendi nje ya yale tuliyoyabainisha. Tuliyoyabainisha ni yapi? Bal la budda min masalik muayyana yaslukuha almujtahid, sawa, wa qawaida yastarshidu biha wa dawabit yaltazimu bimuqtadaha, sawa. Lazima hizo njia ndio zilikuwa zinakusudiwa. Anasema tena shekhe, walakin alusuliyin, lakini watu usuli, yadhkuruna lahu ta'rifan istilahiyya, wanaielezea elimu hii ya usul kwa taarifu ya kiistilahi. Kuna taarifu ya kiistilahi kama tutakuja kuona, bi'tibari laqaban, kwa kuzingatia kwamba elimu hiyo usuli alfiqhi ni jina la kupanga, laqaban ni laqab, wasman liilmi makhsus, na kwa ajili ya kuitia jina la ilmu maalum usuli alfiqh. Sawa, min ulumi shar'iyya, katika zile elimu za nini, za kisheria. Tuko pamoja wazee? Wayumahiduna lihadha taarifa, na wanatanguliza kwa taarifa hii bibayani maanahu, kwa ajili ya kubainisha nini maana zake, biitibarihi murakkaban idafiyan, na kwa kuizingatia jina hilo ni jina la ilmu ambayo iliyopandanishwa, iliyobebanishwa kwa kuegemezewa, mukawanan, imetengenezeka min kalimati usuli, kutokana na neno nini? Usul. Hapo kuna mudhafu na mudhafu ilayhi, sawa. Murakkaban idafia, usul na fiqh. Ina maana hapo kuna elimu ngapi? Elimu mbili. Ina maana ili uwe mzuri katika fiqhi, uwe mzuri katika nini, lazima elimu ya usul iwe vizuri. Yani ukiwa una fiqhi lazima uwe na nini? Na usuli. Lakini kama utakuwa na fiqhi, usuli itakuwa iko mbali, kuna vitu vingi vitakukata kona huko. Yaani hizi ni elimu lazima ziendane pamoja, zinabebana. Anasema wa kalimatu alfiqhi huwa almudhafu ilayhi. Sawa, tumesoma hii katika tafsiri usuli, mwanzo umetoa taarifa hiyo, nakumbuka. Walhaqu, na ile haki, anna hadha almaslak yufidu at-taliba almubtadi'a, kwamba hakika njia hii inamfidisha mwanafunzi mwenye kuanza, min jihati taarifihi, katika upande wa nini, wa taarifa yake, kuitolea maelezo mwanafunzi mwenye kuanza inampa msingi mzuri, biistilahiyati alqaum, kutokana na zile istilaha za watu mbalimbali, wa ahli hadha fan, na watu wa fani hii. Fala yastawhishu, ili asione nini ugeni. Fala yastawhishu, ili asione nini ugeni. Idha rajaa, pindipo atakufanyeje? Ataporejea ila kutubihim, katika vitabu vya wanazuoni hao, atakutana zile taarifa. Walihadha, kwa ajili hii, faqad atharna, hakika sisi tumechagua nini?
An nujarihim, tuwapitishe wao hawa wasomi, fi hadha nahj, katika njia hii. Fanadhkuru taarifan, kwa tutataja taarifu ya usul alfiqhi bi'tibarihi murakkaban idafiyya, kwa kuizingatia ni murakaba, ni jambo lililofungamanishwa kwa kuegemezewa. Thumma taarifuhu bi'tibari laqaban, kisha tutaitolea taarifa kwa kuzingatia ni laqab ala alilmi alkhas, juu ya elimu maalum, alladhi nahnu bisabili dirasatihi, ambayo sisi tuko katika njia ya kuisomesha, kuielezea. Namba 4 akasema taarifu usuli alfiqhi bi'tibarihi murakkaban idafiyya, taarifa ya usuli alfiqhi kwa kuzingatia kwamba ni murakab, ni maneno mawili yaliyopandanishwa kwa kuegemezea. Wa taarifuhu bihadha al-i'tibar, na kwa taarifa kwa haya mazingatio, yastalzimu taarifu juz'i, yanalazimu tutoe ufafanuzi wa kisehemu wa neno moja moja. Kwa shekha anasema atatuelezea taarifa ya neno moja. Kwanza kuna neno usul, atatuelezea neno usuli ni nini, alafu atakuja kutuelezea alfiqhu ni kitu gani. Fal usul, basi tunapoelezea usuli, usul ni jamu, mufrad yake ni nini? Aslu. Kwa anasema fal usul jamu aslu, wa huwa fi lugha, nalo neno hilo katika lugha. Maana kusema usul tunakusudia ni msingi, kama huu msingi wa nyumba au ile mizizi ya mti. Mola amesema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha. Kwa inaweza kuwa usuli kwa maana ya mizizi, kitu kinachoanza chini. Sasa kama vile msingi wa nyumba unaanza chini. Wanasema fal usul, tunaposema usul jamu asl, ni wingi uliotokana na neno moja la asl. Wa huwa fi lugha, nayo katika lugha ma yubtana alayhi ghayru, ni kitu ambacho kinakuja kujengewa juu yake kitu kingine. Sawaun akana alibtinau hisiyan au aqliyan, sawa sawa kule kujengeka juu yake, juu ya kujengea ule msingi, kile kinachojengewa juu yake iwe ni kitu ambacho kinachoonekana au ni kitu kinachotumika kinajengea kiakili. Wa fi urfi ulama, lakini katika taarifa na urfu za wanazuoni, wa istimalatihim, na matumizi yao, yuradu bikalimati usul, hukusudiwa kulitumia neno hili usul iddatun maani. Neno usuli lina maana nyingi, tunazitaja maana zake neno usul. Inshallah kesho tutaanza kuja kuelezea alfiqh. Anasema ad-dalilu, kwanza ukisema aslu kisheria umesema ni nini? Dalili. Maana ya neno aslu maana yake ni pia ni dalili. Fayuqalu, husema aslu hadhihi almas'alati, mfano dalili ya mas'ala haya au msingi wa haya mas'ala al-ijma'u, ni ijma ya wanazuoni, mapatano na makubaliano ya wanazuoni. Ai daliluha, ametafsiri kwa maana dalili yake al-ijma'u. Wa bihadha al-ma'na, na kwa maana hii qila, imesemekana kauli usulul fiqhi ay adillatuhu, kwa maana dalili zake. Lianna alfiqha, kwa sababu fiqhi hii, fiqhi mnaiona hii, yambani ala aladillati ibtinaan aqliya. Niliwahi kuelezea kwamba fiqhi inajengeka, mjengeo wake ni wa kiakili. Ndio maana unakuta mambo ya kifiqhi kuna ikhtilafu nyingi katika masala, kwa sababu ni masala dhania. Kwa huyu anakuja anaangalia hili jambo, anaona hili mimi kwa upande wangu limekaa hivi. Kuna masaila hapa Tu Sheikh Ustadh Hamad aliyauliza kuhusiana na kujisafisha mwezi wa Ramadhani, kuingiza vidole katika sehemu ya dubur ya utupu kule haja kubwa, kwamba kuna amesikia baadhi ya kauli za maustadhi na mashehe baadhi kwamba somu yako inatenguka ikiwa utaingiza vidole kwa ndani sana kule. Naam, tukaona hiyo ni kauli ya nani? Ya Imam Shafi na nani? Na Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini pindi atakutumia takallufan, yani kuingiza vidole ndani sana mle, sawa sawa, yani ukaingiza sana mle mpaka unaingiza sijui unatafuta nini kule, saumu yako hapo inafanyaje? Inaharibika. Lakini Imamu Abu Hanifa yeye amesema hamna masala nini fiqhia, masala yana ni maelezo kama haya. Kwa hiyo anasema arrajihu, kauli nyingine kusema aslu, tafsiri ya neno aslu, ukisema aslu maana pia umezungumzia arrajihu. Arrajihu kwa maana ni kitu chenye nguvu zaidi. Arrajihu kitu kilichokuwa na nguvu zaidi. Mithlu qaulihim, mfano kauli yao, al-aslu fil kalami alhaqiqa, dalili ya kimsingi katika maneno ni ule uhakika wake, ndio msingi. Ai arrajihu fil kalam, kwa maana dalili ya nguvu kwenye maneno, hamluhu ala alhaqiqa, ni kuyatumia, kuyabeba katika kuyatumia matumizi katika uhalisia, la almajazi, si katika kutumia katika nini, katika majazi. Ukipita maneno hivi unaweza usielewe. Ni kwamba Sheikh anasema msingi wa kuyatafsiri maneno ya Qur'ani au maneno ya nini, ya hadithi. Nakupa mfano hapa ili uone kwamba Qur'ani ngumu, hadithi ngumu kufasiri. Mfano wake ni huu, asema al-aslu fil kalam al-haqiqa, asili katika maneno ni ule uhalisia wake, la al-majazi, si kutumika katika nini, katika majazi. Majazi yani ni kutafsiri neno nje ya asili yake, sawa, nje ya asili yake. Takupeni mfano ili mpate kuelewa uzuri katika sehemu hii. Mfano tunaotoa ni kupeni hapa Mtume Muhammad, niende kwenye hadithi. Mtume Muhammad anasema qara'u Yasin ala mautakum, someeni maiti wenu surati Yasin. Hapa mauti lina sura mbili. Mauti na sura, tusomee maiti wetu surati Yasin. Kuna watu wanazuoni, mtu akifa tunakuja kumsomea surati Yasin, na kuna wengine wanatukataza, sema hapana, hii si kwa maana kwamba tumsomee maiti, tumsomee yule ambaye anakaribia kufa, yuko hai lakini yuko katika sakarati mauti. Neno ni nini? Neno mauti. Mauti hapa kuna ambao wamelibeba katika hakika, kwa maana kwamba aliyokufa tunaweza tukamsomea, kwa sababu Mtume kataja moja kwa moja nini? Neno mauti. Wapo wengine wamekuja kusema hapana, ili mauti hapa si kwa maana ya aliyokufa, kwa maana yule ambaye ndiyo yuko katika hadhara ya kutaka kufa. Wenyewe wameenda kulitafsiri kinyume na nini neno hili, kwenda kinyume, yani wametafsiri mauti kwa maana mtu aliyo hai bado hajafa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa neno hili hili moja hapa limegawanyika, limewagawa wanazuoni katika kulitafsiri, ima katika hakika au katika nini, katika majazi. Waliokuja wakasema jamani, sikilizeni mambo ya kisheria haya. Waliokuja wakasema kwamba neno hili maut limetumika hapa si katika halisia ya neno mtu aliyekufa kweli, imetumika majazi. Wakaleta hadithi nyingine, Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakieni maiti wenu la ilaha. Hivi maiti akishakufa unaweza kumlalikia la ilaha illa Allah? Ni neno lile lile limetumika nini? Maut. Lakini kumbe mauti hapa kwamba aliyo katika hali ya kutaka kufa ndio mlakieni la ilaha, bado yuko hai huyo, ndio anaelekea kufa, lakini imetumika neno nini? Mauti.
Tumeelewana vizuri? Utawaona hawa wanaosema kwamba neno hili maut limetumika nje na nini? Na nini? Na hakika, si katika uhalisia. Limetumika hapa ni majazi. Sasa ndio mpaka leo kuna ambao hawakubali kuwasomea maiti wakishakuwa wamekufa, isipokuwa Yasini isomewe maiti ambayo yuko katika sakarati mauti, ndio asomee surati Yasini wakati ule, sio akisha kuwa maiti ameshapoteza uhai pale ndio mumsomee. Imegeuka ikhtilafu katika neno baina alhaqiqati wal majazi. Tusome vizuri, sio mradi kusoma. Sawa sawa, unajua kuna kusoma na kusoma vizuri. Sasa hawa walio sema kwamba hapana, hii mauti ya hapa sawa sawa, pia mauti ya hapa ni kwa maana ya aliyokufa. Ina maana umeshikana na nini? Na hakika. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, wameshikana na nini? Na hakika, kwa sababu asili ni kuyatumia maneno katika uhalisia wake. Na kaida ya kisheria inasemaje? Idha ta'adharat alhaqiqa yusaru ila almajazi, kwamba itaposhindikana sasa kutumia uhalisia, basi ndio tutahama kwenda katika nini? Katika majazi. Ndio hapa tutauliza, ni kweli imeshindikana kulitumia neno hili katika uhakika ili twende katika majazi? Tupo pamoja? Kwenye Qur'ani, kabla sijamalizia huko, kwenye Qur'ani Allah anasema katika surati Al-An'am 36, innama yastajibu alladhina yasma'un. Sikilizani hiyo aya. Hakika watakaoitikia wito ni wale wenye kusikia. Mola ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwamba enyi mlioamini itikieni wito wa Mungu na mtume pindipo anapokuiteni. Sasa innama, jibu lake innama yastajibu, bila shaka wataokuja kuitikia wito huo, alladhina ni wale ambao yasmaun, wanaosikia kauli za Mwenyezi Mungu. Lakini akasema wal mauta yab'athuhumullah. Mauta ya hapa ni hakika, ni majazi. Tizama, mauta hapa sio kwa maana waliokufa, maiti ya hapa wanakusudiwa walio makafiri walio hai wanatembea, kwa sababu katika Qur'ani makafiri wameitwa ni maiti. Afa man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi baina an-nas. Kwa hiyo unapoisoma Qur'ani au unapotaka kwenda kuifasiri hadithi, uwe na vitu vyenye kukusapoti kwamba hiki ninachokisema kina mihimili kiasi gani katika kukielezea. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kwa hiyo turudi katika mzozo wetu kule. Kwa hiyo kule kuna watu sasa wameshikana na nini? Wale tuna sisi sasa, wale ambao tunawasomea maiti yetu hata kama wamekufa, tunashikana na nini? Na hakika ya maneno kwamba Mtume amesema tuwasomee maiti. Sasa sisi tutasema tutawasomea wakiwa wako hai, kwa maana katika sakati moto, hata kama wamekufa, kwa sababu hadithi imekuja sarihi kwamba wasomeeni maiti wenu surati Yasin. Na kuna wengine wametosheka hata kwa kusema hapana, hii bwana hapa inatumika katika majazi tu, mauti hapa ni kwa maana aliyo hai. Sasa hizo ni ikhtilafu, lazima uzijue, alafu uende nazo kwa utaratibu bila kutukana mtu. Wewe umetosheka hivyo, tosheka hapo na sisi tutatosheka huku. Tu pamoja, tumalizie. Kwa Sheikh akasema arrajihu. Kwa hiyo kauli yenye nguvu, kauli yenye nini? Yenye nguvu fil kalami, katika maneno, katika mazungumzo, hamluhu ala alhaqiqa, ni kuyabeba na kuyatumia katika nini? Uhalisia. Ndio kauli yenye nguvu. Ina maana sisi wenda kutumia majazi ya hakika kwamba tuwasomee maiti wetu surati Yasin, ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu tumeyatumia maneno katika uhakika wake. Ndio maana tunasomea maiti tukienda kaburini pale tunasema bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Alas, tuna dalili zimeturuhusu.
Kwa sababu dalili, kauli yenye nguvu ni kutumia maneno katika nini? Katika kusema. Lakini wale waliotosheka na hivyo tunasema hamna tatizo. Hawa wametumia kwamba hii ni katika majazi, kwamba mauti hapa si kwa maana mtu aliyekufa. Wa minhu alkitabu, mfano katika hiyo neno kitabu Qur'an, aslun ni dalili ya kimsingi binisbati ila alqiyas, pale unapouanisha na qiyas. Kwa maana inapokuja dalili ya wazi katika Qur'an hakuna nafasi ya kutumia nini? Qiyas. Hakuna nafasi ya kutumia qiyas ikiwa kuna aya sarih au hadithi sarih, hakuna nafasi ya kutumia nini? Qiyas. Ay arrajihu huwa alkitab, kwa maana maneno yanayotakiwa yatumike hapo yenye nguvu yanapaswa yatumike ni nini? Ni Qur'an, sio qiyas. Qiyas hapo haina kazi. Jim, katika maana ya neno pia al-aslu unaweza ikaitwa al-qaida. Ukisikia al-qaida maana yake pia ni kanuni ya dalili, yani dalili ya kimsingi. Anasema fayuqalu, husemwa hapa, tutulize kidogo pia akili. Ibahatul maita, sikilizeni, ruhusa ya kula kilichojifia, mzoga, lilmudtarri, kwa aliyesongeka, aliyopata dhiki na shida, kutumia matumizi yake, ala khilafi al-asli, ni kinyume na dalili ya kimsingi. Tumeelewa hapo? Ile ruksa ya kutuambia tule kilichojifia kwa mtu aliyodharurika ni kinyume na dalili ya nini? Ya kimsingi. Dalili ya kimsingi iko wapi? Hurrimat alaykumul maitatu, halafu wadama wa lahma alkhinzir. Hii ndio dalili ya kimsingi ni hiyo. Kwa hiyo pale tulipokuja kuhalalishiwa kula kilichokufa kwa hali ya dharura, ile imekuja kinyume na dalili ya asli. Tuko pamoja? Kama tutavyokuja kuona, watavyokuja kutuchambulia zaidi. Ay ala khilafi alqaidati al'amma, kinyume na ile kaida iliyoenea kwa ujumla. Wa qawluhum, na kauli yao, al-aslu anna al-fa'ila marfu'u. Mfano fa'ili siku zote lazima arafiishwe, awekewe dhammu. Hiyo ni kaida. Ay anna alqaidata al'ama almustamirra, kwa maana hiyo ni kaida yenye kuenea, yenye kuendelea. Hiya rafu alfa'il, ni kumrufaisha fa'il, au anna rafa'a alfa'ilu min qawaid ilmi nahwi, kumrufaisha fa'il, hizo ni katika kanuni za nini? Za nahwi. Hizo ndio kaida tunaposema. Ya mwisho tufunge darasa letu, almustashab. Kuna kitu kinaitwa almustashab katika sheria. Kuna kitu kinaitwa nini? Almustashab. Almustashab ni nini? Huu ni msamiati. Fayuqalu, wanasema alaslu bara'atu dhimma, asili ni mtu huwa anaambatana na nini? Na dhimma. Yani asili, mfano wewe utakapokuja kunidai mimi kwamba shekhe bwana, mimi nakudai shilingi kadhaa, wewe unaosema unanidai mimi lazima uje na albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Wewe unaokuja kunidai mimi lazima uje una ushahidi, kwa sababu mimi na ile istishab khuluu dhimma, mimi naepukana na dhimma. Wewe unatakiwa uje ulete dalili ya kusema mimi unanidai kwa ushahidi 1, 2, 3. Kaida za kisheria zinasema albayinatu ala almudda'i, ushahidi alete mlalamikaji, walyaminu ala man ankara, kiapo ata kiapa mwenye kukanusha. Mimi kazi yangu ni kwako tu, wallahi sijachukua, au niseme nimechukua. Habari zimefanyaje? Wewe unaonidai kwamba mimi unanidai, njoo una ushahidi. Kwa mimi nasuhubiana na nini? Al-aslu bara'atu dhimma, yani asili ya kuepukana na dhimma, sidaiwi, kutokuwa na deni na mtu. Ay yastashabu khuluwi dhimma min al-inshighali bi shay'in hatta yathbuta khilafuhu, yani anasuhubiana na kuepukana na dhimma, kushughulika kwa chochote kile mpaka ithibiti kinyume chake. Na ndio kaida inasemaje? Almuttahamu bari'atun hatta tathbuta Idanatahu. Almuttahamu baria, mtuhumiwa amefanyaje? Ametakasika, hata tathbuta idanatahu, mpaka ithibitike kosa lake. Wewe huwezi kuniambia mimi nakosa kabla hujathibitisha makosa yangu, kwa sababu mimi nafanya na nasuhubiana nini, niko katika al-istishab, khulubu dhimma, nimeepukana na dhimma. Haya ni masala tumeona tutaendeleza katika kitabu hichi kudurusu katika kujua baadhi ya mambo katika sheria. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah.